Naomba univalishe nguo nzuri, viatu na miwani na saa, halafu unipeleke walipokwenda mama, Zamda na Zubeda. Sanje, naomba chupa, naomba chupa, naomba chupa, naomba mfuniko. Sanje, naomba mfuniko, mfuniko huo. Mm-mm.
Ehe, fanya kama hivi, yes. Karibu na ndani.
Mm-mm.
Angalia, angalia kwa sije kaikamata huko. Nitakuja mbio huko. Peleka mdomoni.
Mm-mm.
Amke mkono mkono.
Sanje, Sanje, eh.
Amweke
Achagua.
Nanyi mnataka kupanda? Watoto ni kila mkionacho mnakitaka, kila mtasema mama yenu ni bilionea jamani.
Analinga afu tena kama miwani mwenyewe hadi raha.
Basi Zubeda ndo kafa mwanangu mie, jicho limemtoka maskini. Hamu yote ya Zui na kuisha.
Mambo, nguo zako ni mzuri, yani namaanisha umependeza.
Poa. Pendeza ndo kawaida yangu. Unaitwa nani?
Zubeda, wewe na mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Jamila.
Jina lako ni zuri. Ningeomba tuunge urafiki.
Sawa, lakini nimekatazwa kuwa na rafiki maskini.
Mimi sio maskini. Mama! Mama!
Bei.
Eti si maskini?
We Zubeda nawe, kwani unaniuliza hivyo?
Huyo anaitwa Jamila, nimemuomba urafiki amesema mimi ni maskini.
Mwambie sisi sio maskini. Watoto bwana.
Kwa nini familia yako imekukataza usicheze na familia maskini?
Kwa sababu wengi wao wanakuwa na roho mbaya. Ukiweza kuwa nao karibu, wanaweza kukuambukiza tabia hiyo.
Unayoongea mwanangu ni ya kweli. Hebu nikuulize, umekuja na nani?
Nimekuja na dereva anayeniendesha.
Umependeza mwenyewe.
Asante. Muda umekwenda. Kwa heri, tutaonana siku nyingine.
Kwa hiyo waga unakuja hapa mara kwa mara.
Ndiyo, eneo hili ni la baba yangu.
Haya, afu nyinyi ndio mlikuwa mnang'ang'ania. Na sisi tupandishe yule mdudu, tupandishe yule mnyama. Huyu mwenzenu mali ya baba yake ile. Simeshamsikia? Sisi huku tumeingia, tumelipa hela, tumekuja kumlipa huyu mtoto kwa sababu ni ya baba yake. Alafu nyinyi mnalilia kupanda. Haya, kwanza tufanyege tuende nyumbani.
Hapa nina njaa.
Tutaenda kula nyumbani, tutakuta mfanya kazi wetu ameshatupikia hiyo.
Pete. Leo mama ameniagiza nipike chakula. Kwa hiyo naomba uniletee chakula kizuri.
Rafiki leo kajitahidi. Wewe kuwekea sahani yako, cha kuwekea sahani yako. Ashika na wewe. Jamila, leo nimekuita hapa kuja kula na sisi. Nataka ushuhudie mwenyewe. Walio na wenzako huko tulikoenda. Zubeda mwanangu, hebu mhadithi.
Nimewaona wanyama wengi. He. Na hivyo hapa nimempata rafiki anaitwa Jamila, ila sio wewe.
Na Jamila huyo hata mimi nimemuona anafanana kabisa na wewe, lakini tofauti yake, mwenzako msafi, wewe mchafu. Na mwenzako mtoto wa tajiri, mwenzangu na mimi mtoto wa mtaani. Hicho tu ndo mnachotofautiana.
Baba yake Jamila ndiye anamiliki eneo la kufuga wanyama. Kwa hiyo siku nyingine tukienda tunaingia bure, atoe hata hela.
Hongereni kwa kupata rafiki anatoka katika familia ya kitajiri.
Unaona? Yaani maneno yake yanaonyesha kabisa kwamba ana chuki na wivu juu ya watoto wangu. Wewe binadamu gani usiokuwa na utu? Eh? Yaani Zubeda kupata tu rafiki anaitwa Jamila, wewe roho inakuuma. Utabaki hivyo hivyo na roho yako mbaya hii.
Na ndio maana Jamila akasema hivi hataki kucheza na marafiki maskini kwa sababu mna roho mbaya.
Ndiyo.